Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Kheri James, amefanya ziara ya kikazi katika wilaya ya Manyoni na Ikungi mkoani Singida na kuzungumza na viongozi wa chama hicho pamoja na jumuiya zake juu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu.
Kazi ya kwanza iliyotuleta ni kukagua uhai wa jumuiya yetu ya vijana na jumuiya zingine za chama. Namna gani tunaenenda, namna gani tunapanga mambo yetu, namna gani tunasimamia mambo yetu, na ni zipi changamoto zinazokabiliana na jumuiya yetu katika kuenenda katika shughuli tulizojipangia. Jambo la pili ambalo limenileta ni hiyo uhai wa jumuiya yetu, uhai wa chama chetu. Ni kwa namna gani jumuiya ziko hai? Tunakuja kuangalia hapa Manyoni. Je, jumuiya zetu zina wanachama? Je, jumuiya zetu zinafanya vikao? Je, jumuiya zetu zinaendeshwa kwa matakwa ya katiba na kanuni? Leo tunapozungumza hapa, kila mmoja kwa nafasi yake ajiulize, kama jumuiya yetu iko hai, kama chama chetu kiko hai, pale tunapopaongoza kuna wanachama wangapi? Kama wewe unaongoza mtaa wenye watu 500, wana CCM ni 50, pale chama hakina nguvu. Kwa hiyo kipengele cha kwanza na cha msingi ni kuangalia, je, tuna wanachama wa kutosha kwenye maeneo yetu? Tuna wanachama wa kutosha katika maeneo tunayoongoza? Vijana wako wengi, lakini je, wangapi wako ndani ya jumuiya yetu ya vijana? Kina mama wako wengi, lakini wangapi wako kwenye jumuiya yetu ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi? Wananchi wako wengi, lakini wangapi wako ndani ya chama chetu cha Mapinduzi? Hili ni swali ambalo kila kiongozi ndani ya chama chetu anatakiwa kuwa anajiuliza kwenye eneo lake. Na wanachama wanaweza kujiunga na sisi kwa mambo mengi sana, lakini baadhi ya mambo ambayo yanasababisha watu wajiunge na chama ama jumuiya yetu, kwanza ni itikadi yenyewe. Kwa kuna watu wanajiunga na sisi kwa sababu ya itikadi yetu. Kuna wengine wanajiunga na sisi kwa sababu ya historia ya chama chetu. Kuna wengine wanajiunga na sisi kwa sababu ya aina ya viongozi wa chama chetu. Kama watu wanakipenda chama chetu kwa sababu ya kazi tunayoifanya ya maendeleo, basi tuongeze nguvu zaidi kufanya kazi ya maendeleo. Leo watu wanajiunga na chama chetu kwa sababu ya mtu anaitwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa nini kila mtu leo amekuwa CCM? Msimamo wake, ujasiri wake, ubunifu wake, huruma yake, mtazamo wake, umadhubuti wake, ukweli wake, usimamizi wake, utayari wake umemfanya kila mtu atamani kuwa mwana CCM. Tutakapokuwa na wanachama wa kutosha, kampeni zetu hazitakuwa ngumu, kwa sababu kwenye kila nyumba tuna mtu, kwenye kila soko tuna mtu, kwenye kila kanisa tuna mtu, kwenye kila mtaa tuna mtu, kwenye kila pembe ya mji tuna mtu. Kwa hiyo wote wanafanya kazi yetu. Lakini tunapokuwa na wanachama wachache, maana kazi yenu ya kampeni inakuwa ngumu, mnalazimika kwenda kila sehemu, kwa sababu sio kila sehemu kuna watu. Lakini tukiongeza wanachama, automatically gengeni tutakuwa na wanachama, sokoni tutakuwa na wanachama, kwenye barabara tutakuwa na wanachama, kwenye wauza nyama tuna wanachama, kwenye bodaboda tutakuwa na wanachama, tutakuwa na wanachama kila kona, na njia yetu itakuwa ni nyepesi sana. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze sana waheshimiwa madiwani na wabunge ambao wamemaliza muda wao kwenye eneo hili, wamefanya kazi kubwa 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 sana. Tusipowashukuru madiwani wetu hawa, tutakuwa tumewadhulumu. Tusipowashukuru wabunge wetu hawa, tutakuwa tumewadhulumu. Miaka yote mitano wameifanya kazi. Tulizungumza habari ya barabara, wakaenda bungeni wakapambana bajeti zikaja. Tulizungumza habari ya maji, wakakaa kwenye baraza la madiwani wamepambana miradi ya maji ifanyike. Tumezungumza habari ya ujenzi wa madarasa, wamehangaika fedha kwenye halmashauri wakajenge madarasa. Tumezungumza habari ya kuwawezesha vijana, wamepambana kwenye fedha zetu za ndani, wamekusanya, wamewawezesha wanawake na vijana. Kazi kubwa imefanywa na madiwani wetu, wanastahili pongezi nyingi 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 sana. Na mimi sitoshangaa nikiwaona hawa waliofanya kazi hii nzuri wamerudi tena kuendelea na kazi nzuri waliokuwa wakifanya miaka mitano iliyopita. Sitoshangaa, kwa sababu aliyelianzisha ndiye anayejua namna ya kuliendeleza. Ni kweli Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, baada ya kutafakari hali ya maisha, utendaji na thamani ya watumishi ndani ya jumuiya yetu, tuliona upo umuhimu wa kutengeneza mazingira bora ya watumishi wetu wa jumuiya. Kwa msingi huo, baraza likaazimia kujenga nyumba za watumishi kote nchini ili kuwapunguzia gharama za maisha na kuwapa uhakika pale tunapowahamisha wasipate tabu katika maeneo tunayowapeleka. Lakini jambo la pili ni usalama wao na familia zao wakati tunafanya shughuli za kujenga chama chetu. Kwa hatua hiyo basi, tukaanza utekelezaji wa ujenzi wa nyumba hizi.
Nimefarijika sana leo Manyoni kukuta utekelezaji umefanyika na kwa kiwango cha kuridhisha sana. Nimpongeze mwenyekiti, katibu pamoja na kamati ya utekelezaji. Nilipongeze baraza la vijana la wilaya ya Manyoni, lakini kipekee niwapongeze sana wajumbe wa kamati ya ujenzi, kwa kweli mmetusaidia sana. Hizi pongezi haziwezi kukamilika bila kuitaja kamati ya siasa ya CCM na mwenyekiti wa CCM. Niwashukuru sana. Kwa kweli mwenyekiti, tutakuandika kwa maandishi ya dhahabu. Ukiwalea watu na wakapata muda wa kufanya kazi, wakawa na moyo wa kufanya kazi, ile heshima inarudi kwako. Kwa hiyo tukupongeze wewe na kamati yako ya siasa. Lakini mwisho nataka niwaambieni, tuliposema hapa kazi tu, maana yake tunataka watu wachape kazi. Na tuliposema tukutane kazini, maana tulimaanisha kwamba kazi ndio kitakuwa kipimo chako cha kuaminika, cha kuheshimika na mambo mengine. Sasa leo vijana wameonyesha. Leo mwenyekiti wa vijana wa wilaya ana uwezo wa kujenga nyumba. Maana yake huyu akiwa mkuu wa wilaya ana uwezo wa kujenga hospitali, ana uwezo wa kujenga zahanati. Leo kamati ya utekelezaji imeweza kusimamia mradi mkubwa kama huu. Maana yake mnaiambia chama, kiambia chama, mnaiambia serikali tunao uwezo wa kusimamia mambo makubwa zaidi ya haya. Wakati serikali inatengeneza vyuo vya ufundi vya vijana kujiajiri, wakati huo huo kupitia TAMISEMI tunaendelea kuweka nguvu kubwa kuhakikisha vijana wanapata mikopo kutoka katika halmashauri zetu. Na wakati huo huo tunaendelea kupambana kuhakikisha mazingira bora ya ukopeshaji wa vijana katika taasisi za fedha, masharti yanashuka ili vijana waweze kukopeshwa kwa wingi. Kwa hiyo katika awamu ya tano vijana, mzee huyu sijui tumpe nini, lakini tunataka tumshangaze katika mambo ya vijana. Tutahakikisha tunampa kura ambazo zitamchochea nguvu zaidi ili miradi hii mikubwa inayogusa vijana iweze kufanikiwa na kukamilika, lakini pia vijana waanze kuona faida ya kuwa na rais anayewajali na anayetengeneza miundombinu ambayo itawasaidia leo.
Wakiongea katika ziara hiyo, viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge walikuwa na haya ya kusema.
Serikali ya awamu ya tano imefanya kazi nyingi chini ya Mheshimiwa Rais, chini ya Mheshimiwa wabunge hawa, chini ya Mheshimiwa madiwani, chini ya Mheshimiwa wenyeviti wa halmashauri. Imefanya kazi kubwa kwenye idara ya afya, imefanya kazi kubwa katika idara ya maji, imefanya kazi kubwa katika idara ya elimu, imefanya kazi kubwa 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 sana. Hatuna sababu ya kuweza kutokufikia 100% za uchaguzi unayekuja. Manyoni ni sehemu ambaye ni ngome kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hili kama mjumbe wa kamati kuu taifa, tuko pamoja na tutaendelea pamoja na tutahakikisha kwamba kuanzia rais, mbunge pamoja na madiwani tutapata ushindi mkubwa sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kukuthibitishia kwamba katika wilaya ya Manyoni ambayo ni miongoni mwa wilaya zako, wilaya hii uhai wake wa jumuiya haupimiki, umekamilika na kimsingi wanafanya kazi kwa weledi, na utakapokuwa unaondoka taifani, kuwa na imani kwamba wilaya ya Manyoni iko hai na iko salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, namna unavyoona wilaya hii, nitake tukuhakikishie kura za Mheshimiwa Rais, kura za wabunge wa CCM na kura za madiwani wa CCM zitakuwa za kutosha na zitalinda heshima ya taifa hili kupitia wilaya hii.
Kwa utendaji wetu sisi kama wabunge na halmashauri ambayo mimi natoka, lakini halmashauri zote mbili, madiwani wote, tunayo ya kusema mengi kukisemea Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ambao mwaka huu ni uchaguzi mkuu. Tulivyofanya katika vijiji, hivyo hivyo tutafanya kwa madiwani. Ushindi si wa 90%, wa 100%.
Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosimama, nchi sasa inakwenda. Na juzi wale watu wa dunia World Bank wameitangaza Tanzania kwamba sasa inaingia kwenye uchumi wa kati. Watendakazi ni sisi huku, lakini vijana wako mbele. Nikasema mbunge unapokwenda mbele ya Mheshimiwa Rais kuomba kwamba naomba zahanati, naomba madarasa, lazima na wewe useme kwenu kwenye jimbo lako kuna vitu vinakuzunguka, kuna rasilimali zinakuzunguka. Lazima useme una mchango gani kwenye kile kikapu cha taifa. Manyoni sisi tumebahatika kuwa na ardhi nzuri ya kutosha. Tumesema lazima tutumie fursa ya ardhi kuongeza kipato kwenye kikapu cha taifa. Ndio maana tukaanza kilimo cha korosho, lakini tuna kisia 2020 na 25 tumepiga hesabu kwa bei ya kilo moja ya korosho kwa sasa hivi, kilo moja Tutakuwa tunapata shilingi bilioni 81. Sasa ukitoa pale kaushuru kidogo, maanake ni kwamba unaingiza kwenye kikapu cha taifa.
Hata nisipokuwa mbunge kesho na kesho kutwa, ila ninaomba kumbukumbu ziyachukue haya. Wanyonge namna walivyoguswa na serikali ya awamu ya tano. Jana nilikuwa kata moja inaitwa Ihanja, tumejengewa kituo cha afya, tumeajiri paka Wahindi pale wanafanya operation. Kuna barabara zilikuwa zimeshindikana toka nchi imezaliwa. Sasa hivi kutoka Ihanja kufika Nduru dakika 5. Umeme umevutwa kwenda Chungu. Fedha za maji tumeletewa milioni 180. Tumechimba maji karibia jimbo zima la Singida Magharibi. Rais wetu ametujengea vituo vya afya vya kisasa kata mbili na cha tatu tumepewa Iyumbu. Hapa tunapozungumza, jana napewa taarifa fedha zimeingia za kutosha zaidi ya mamilioni kumaliza maboma ya msingi na sekondari. Mwaka 2015, Mheshimiwa Kheri James, ninaomba uchukue kumbukumbu hizi. Tukiwa kwenye jukwaa hapa Ikungi, rais aliniuliza nitapata kura ngapi Singida Magharibi, na ule upinzani uliokuwepo mwaka 2015 nikamwambia utapata kura kuanzia 80% kwenda mbele kwenye jimbo langu. Siku kura zimepigwa, jimbo la Singida Magharibi lilimpa heshima Rais Magufuli, alinizidi mimi kura baba. Alipata 79.8% ya kura. Mtu wa pili wa upinzani ambao alifikia Ratufurukuta Lowassa aliambulia 16%. Wakati huo JPM alikuwa hajajenga mabarabara, hajajenga mavituo ya afya, hajajenga mazahanati, hajasaidia kina mama mitaji, hajafanya yote. Sasa amefanya. Nataka nikupe salamu Kheri James, na ninazungumza mimi ndio mbunge na bado sisi muda wetu haujaisha, tarehe 14 ndio utaisha. Ninataka nikupe ahadi kama mwana CCM, hata kama nisipokuwa mbunge, nataka nikwambie sisi wana Singida Magharibi, kwa kazi hizi tulizofanyiwa na rais na mheshimiwa, mimi nayazungumza haya kwa sababu nafanya ziara kila kijiji napita. Tupelekee salamu kwa Rais Magufuli. Tunakwenda kumpa ushindi Singida Magharibi asilimia kuanzia 90, hatutashuka chini ya asilimia 90 kwa kura za urais.
Niwatie moyo wote vijana ambao mko hapa, nendeni kuwa waaminifu ndani ya chama chetu. Nafasi tulizonazo nendeni mkazitendee haki. Ninaamini iko siku moja tutapata vijana wengi kama Kheri James ambao yuko hapa mbele. CCM oye! CCM safi! Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Singida Mashariki, naomba nikuhakikishie kwa kazi nzuri aliyofanya Mheshimiwa Magufuli, sisi jimbo la Singida Mashariki miongoni mwa majimbo yalikuwa na changamoto ya miradi ilikuwa ni miongoni mwa jimbo la Singida Mashariki. Kwa nini? Kwa sababu mbunge aliyekuwepo alikuwa hana uwezo wa kusemea maji, alikuwa hana uwezo wa kusema afya, alikuwa hana uwezo wa kusemea barabara. Tulipoingia tulipaza sauti, tukamwambia Mheshimiwa Rais, tunaomba watu wale wakina mama wa pale Singida Mashariki hawana maji ya kutosha. Mheshimiwa Rais alitupatia visima 15 tukachimba katika jimbo la Singida Mashariki. Lakini kama haitoshi, tuliomba bilioni 2 kwa ajili ya kwenda kujenga miundombinu ya maji katika jimbo hili. Ametupatia bilioni 2 na sasa tunavyoongea tunaanza kujenga miundombinu kwenye kijiji cha Kipumbuiko, tunakwenda Kingu, tutakwenda Ligwa na hapa Dungunyi tayari mradi mkubwa unaendelea. Kupitia TARURA tumeendelea kufungua barabara. Barabara zilizokuwa matatizo makubwa, leo barabara zile zinaanza kuonekana zinafanyiwa kazi. Barabara ilikuwa changamoto ya Utao kwenda Minyinga mpaka Makiungu, leo inapita kama vile unapita kwenye lami, wakati ni eneo la kupita ni vumbi tu. Naomba nikuhakikishie kwa kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Rais, ninakuhakikishia kwamba mwaka huu, maana yake mwaka 2015, Mheshimiwa Rais pamoja na upinzani wote alipata 52% ya kura katika jimbo la Singida Mashariki. Leo hii Mheshimiwa Rais ambaye amefanya kazi kubwa, leo tulikuwa hatuna ndoto ya kuwa na hospitali ya wilaya, leo ametuletea bilioni 1 na milioni 500 hapa nyuma, tunajenga hospitali yetu ya wilaya. Leo tunapoongea na wewe, wilaya nyingi zinahitaji kupata chuo cha VETA kwa ajili ya vijana hao wakajifunze ujuzi. Umeenda kutembelea mwenyewe, tumetengewa bilioni 2, tunakwenda kujenga chuo cha VETA pale. Kama Mwambie Mheshimiwa Rais, kura zile atazibeba, atakosa pa kuziweka. Tutampa kura za kishindo kwa sababu kazi nzuri aliyoifanya kwa hakika wana Singida Mashariki hatuwezi kuzisahau.